Kwa majina naitwa Dr. Stefano Mkakilwa, ni daktari bingwa wa magonjwa ya akili katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya.
Okay. Ndio.
Afya katika mwili yetu ni kwamba ukizungumzia afya ya akili ni kwamba ni afya inayomwezesha mtu kuweza kutambua uwezo wake, kutambua kipaji chake, kutambua madhaifu yake, alafu kuweza kupambana na changamoto za kawaida za katika maisha, alafu na kuweza kuchangia katika jamii.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo mtu akiwa na ugonjwa wa akili ni kwamba anakuwa na changamoto katika hivyo vyote, ni kwamba anakuwa pengine hana uwezo wa kujitambua yeye mwenyewe, au kutambua uwezo wake au kipaji, au kutambua madhaifu yake, au anashindwa kupambana na changamoto za kawaida za katika jamii ambazo tunakutana nazo, au anakuwa hana uwezo wa kuchangia katika jamii anayoishi.
Mm. Okay. Mm. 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 Okay.
Huyo ndiyo mtu tunayesema huyu kwa kweli ana ugonjwa wa akili. Yanayohusu hisia tunaita mood disorders, ambayo yako mengi nayo, lakini kuna mengine yale yanayohusu kuchanganyikiwa ambayo ndio mada yetu ya leo tutakayoipenda sana kuizungumzia.
Ndio. Mm. Mm. Hatutajikita hapo sasa.
Ndio, afu kuna magonjwa mengi ya uzeeni.
Aha. Mm.
Unakuja kukuta mtu wa watu amekuwa vizuri, amelea watoto wake vizuri, lakini alivyofika uzeeni tu akaanza kuonesha dalili fulani za ambazo mnaona kabisa hakuwa hivi zamani, kwenye akili yake na utendaji wake wa vitu hakuwa hivi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo haya ni ya uzeeni.
Mm.
Kwa hiyo matatizo haya yako sehemu mbalimbali.
Okay. Tofauti.
Sema ugonjwa wa kuchanganyikiwa ni kwamba mtu huyu, kuna mtu, tuchukulie mtu A au mtu huyu ambaye tunamfahamu sisi kwa mienendo yake, tabia zake, anavyoishi katika jamii anayoishi, lakini kuna shida imejitokeza kwenye akili yake.
Mm. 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 Ndio.
Kuna kemikali kwa kitaalamu tunaziita neurotransmitters, lakini ni kemikali ambazo zinahusisha kuhusu taarifa mbalimbali, kupita taarifa, na ni vipashio, yani kwamba unajisikia hivi, unajisikia hivi, unajisikia hivi.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Yote hii ni msaada tu wa vitu ambavyo vipo kwenye akili yetu,
Sawa.
Okay.
zinaitwa neurotransmitters.
Mm.
Sasa ukisikia ugonjwa wa kuchanganyikiwa
Mm.
Mm.
ni kwamba huyu mtu zile kemikali zile kuna sehemu zimeenda kufanya kazi ambayo si ile ambayo huwa inafanya kawaida.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo mtu huyu anaonesha dalili ambazo ni tofauti kwa tabia tuliyoizoea kwake.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo dalili zao za watu ambao wanakuwa na hii hali ya kuchanganyikiwa, anakuwa aje sasa?
Mm.
Mm.
Mtu huyo ugonjwa huu unakuwa na una vihatua.
Yaani yeye
Okay.
Yeye anapojisikia yeye,
anavyojisikia sasa. Okay.
Mm.
utakuta anakuwa na hatua. Mwanzoni mwanzoni pale utakuta anakuwa na dalili za pengine kukosa usingizi
Mm.
Okay.
kwa sababu ya zile kemikali ambazo zimeenda zile sehemu ya ubongo ambapo imefanya kazi tofauti na ile ambayo
Mm. Inatakiwa.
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 Mm.
Kwa hiyo sasa akienda sehemu hizo za ubongo ni kwamba anaanza kupata yeye shida kwanza.
Mm.
Ndio.
Ninyi hamtagundua,
Mm.
Okay.
ila yeye,
Mm.
Ndio anaanza kuziona.
tunasema the intrinsic, yani kwa yeye kwenye mwili wake yeye anakuwa anajisikia tofauti.
Kwenye mwili wake sasa. Mm.
Anaanza pengine kukosa usingizi,
Okay.
Ndio.
kuhisi watu wabaya,
Mm.
Mhm.
kusikia sauti ambazo wengine hawasikii, au kusikia wazo lake.
Hamsikia.
Yani kuna mtu anasikia wazo uliwahi
Mm. Mm.
Yaani anawaza afu analisikia sasa.
Mm. Eh.
analisikia wazo lake.
Okay.
Mm.
Au kusikia sauti zikimuongelesha.
Mm. Mm.
Okay. Mm.
Ambazo mtu mwingine husikii.
Wewe usikii.
Mm. Hata mkikaa wote.
Anasikia sauti hata mkikaa wote.
Mm.
Kwa hiyo unasikia sauti, pengine umekaa zako chumbani hivi unasikia bwana toka hapa nenda hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi,
Mm.
Mm. Au unaitwa.
au toka hapa au fanya hivi.
Eh.
Au unasikia kama unaitwa, unaangalia wenzako pembeni hata
Mm.
Mm.
hawashtuki.
Mm.
Mm.
Hiyo ni mojawapo kati ya kwenye usikivu.
Okay.
Nyingine ni kusikia pengine watu wakikujadili.
Mhm.
Pengine unasikia umekaa zako hivi umetulia, unasikia watu wanasema huyu mwaka huu kwa kweli hatoboi.
Mm.
Huyu mwaka huu hatafanikiwa. Sijui wewe huyu tumfanyeje?
Mm.
Huyu tumfanyeje?
Mm.
Nje ya hiyo ya kusikia, anaweza kuwa anahisi pengine kama kuna vitu vinatembea katika mwili.
Mm. Mhm.
Okay.
Anahisi kama kuna vitu vinatembea katika mwili.
Mm. Mm.
Sasa utakachokuja kukiona pengine anavua nguo mbele za watu, au anavua
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Mm.
kitu fulani, au anajigusa sehemu zake za mwili, nyinyi mnapoanza kumuona.
Mm. Kwa sisi sasa tunavyoanza kumuona sasa. Ehe.
Kwa hiyo anahisi vitu vinatembea, au anasikia harufu ambayo wewe mmekaa hapa Husikii.
Mm. Mm. Mm.
Tuchukulie kama kuna mfano wa mgonjwa ambaye tulimuona amehama nyumba 4, nyumba zote anasikia harufu, lakini nyumba gypsum safi, pako vizuri, ila anahama kwa sababu anasikia harufu ya sigara.
Mm. Mm. Maskini. Mm. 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 Mm.
Sasa mpaka anauliza wapangaji wenzake, hii harufu mbona ni mnaisikia huku? Au we unavuta?
Mm.
Jirani unavuta?
Mm. Mm.
Anasema hapana, ila ni yeye tu amehama hapa,
Mm. Mm.
Okay.
amehama Mbalizi, amehama sijui Uyole, amesema ngoja niende forest, anaenda sijui wapi.
Mm.
Yote hiyo ni kusumbuka.
Okay.
Mm.
Au anasikia mwili unanuka, amenunua, amejaza maperfume.
Mm.
Mwingine alikuwa amejaza maperfume, amejaza maperfume kwa sababu anasikia harufu tofauti na ile ambayo.
Jamani.
Kwa hiyo hizo ni dalili
Eh.
Okay.
ambazo yeye anakuwa anazisikia. Moja tunaitaga ya delusion.
Aha.
Delusion ni mtu kuwa na false fixed belief, yani maana anakuwa na imani ambayo yeye mwenyewe anaamini hicho kitu,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
lakini ukiangalia kwenye uhalisia katika jamii yake,
Mm.
Okay.
uhalisia wa hicho anachokiamini haupo.
Mm.
Ni kama vile mtu muda mwingi, na katika hizi imani potofu ni kwamba mtu anakuwa anaamini kama kuna watu wanataka wamtendee jambo
Mfano? Mm.
Mm. Ambalo sio.
ambalo sio, anahisi wanataka waje wamuue, anahisi watu wanataka kumloga, yani ndo imani ambayo anakuwa ameijenga yeye.
Mm. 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 Mm.
Ukimuuliza kivipi wanataka wakuue, anasema wewe hutaelewa.
Mm. Mm.
Wewe huta. Sasa
Utaelewa.
Yeah.
ugonjwa unapokuja ni pale ambapo yeye anakuthibitishia kabisa kwamba wewe hautaelewa, ila yeye anasema wanataka kuniua, wanataka kuniroga, wanataka kufanyeje, wanataka kufanya.
Utaelewa. Ila yeye anaelewa kile anachokifanya. Du. Mm.
Hizo ni imani potofu ambayo anakuwa nayo.
Mm.
Katika imani potofu ambayo ni moja kati ya dalili ya mtu ambaye anakuwa na ugonjwa huu wa kuchanganyikiwa,
Ndio.
Mm.
nyingine ni ile ya kuhisi kama mtu ana kipaji tofauti na uhalisia wake.
Mm. Okay.
Yaani mtu ametoka zake, pengine tuchukulie mathalan, yani mtu yupo zake Mbeya hapa,
Mm.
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 afu yeye anasema mimi ndo mtu fulani niliyefufuka, nimekuja kuwafanyia hivi, au mimi ndo Mungu, au mimi ndo nani.
Mm. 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 Mm.
Sasa unamuuliza, hii naomba nielekeze,
Mm.
Mm.
huu umungu wa wewe upo kwenye kitu gani?
Mm.
Sasa anakuelekeza kwamba mimi ndo Mungu, mimi ndo nimefanya hivi, mimi ndo nimekuja kuwatumbua, mimi ndo nimefufuka, nimekuja
Mm.
Mm.
kuwafanyia hivi.
Mm.
Kwa hiyo ukiangalia uhalisia haileti maana kwenye kile anacho na vile alivyo na alivyokuwa nyuma, huoni kabisa uhalisia.
Kwenye kile anachokisema na vile alivyo na alivyokuwa nyuma, unaona kuna tofauti. Mm. Mm.
Kwa hiyo hizi ndizo ambazo ni baadhi tu ya dalili
Okay.
Mm.
za huyu mtu ambaye anakuwa anachanganyikiwa. Nyingine yawezekana akawa anaanza kuonesha dalili tunaziita negative symptoms.
Mm.
Mm.
Negative symptoms maana ni zile dalili za mtu kupenda kuwa peke yake peke yake.
Mm.
Okay.
Kujitenga.
Yani haoni umaana wa yeye kutoka kuwafikia watu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anakosa furaha ya kufanya fanya baadhi ya vitukio fulani,
Mm.
Mm.
anapenda kujitengatenga,
Mm.
Okay.
interest ile, yani ile furaha ya kulifikia jambo fulani hana.
Mm. Kukaa pamoja na wenzake, kushiriki baadhi ya vitu.
Hizo zote hizo ni vitu ambavyo atakuwa anavipata yeye, na yeye anakuwa anaongozwa tu, anajiona yuko sawa kabisa, yuko sawa, hauwezi kubishana naye
Mm. Anajiona yuko sawa tu. Mm. Mm. Mm.
Okay.
mpaka tu ukimpa pengine tiba ya dawa, ukimpa tiba ya dawa ndipo anaanza kusema ah, mimi kumbe nilikuwa naumwa.